Well, hello everyone. I like to welcome you again to a continuation of this fabulous series with Dr.
Habari gani? Ninapenda kuwakaribisha tena kwa mwendelezo wa mfululizo wa video hizi nzuri na Dr.
Jay Smith concerning the problems with the Quran.
Jay. Smith kuhusu udhaifu wa Qurani.
Primarily, we're focusing on external problems related to the manuscripts.
Kimsingi tunazingatia ushahidi uliokuwepo kuhusiana na maandishi.
Last time we talked about one of those early manuscripts known as the Topkapi, and we showed why the Topkapi is not actually one of the Uthmanic copies that supposedly were disseminated by Uthman to the different provinces in his days.
Mara ya mwisho tulizungumza juu ya waraka mmoja maandishi hayo ya mapema inayojulikana kama Topkapi, na tulikuonyesha kwa nini Topkapi siyo moja ya nakala za Osman ambazo inasemekana zilisambazwa na Osman.
And we showed that the variants in the dating, and also at the same time we talked about some of the variants within the text itself as it compares to the 1924 Cairo edition.
Tuliambiwa alipeleka Qurani kwa majimbo 9 tofauti katika siku zake, na tulionyesha kutokana na umri wa Qurani hiyo haiwezekani kuwa Qurani ya Osman.
Today we're going to start with another one of those early manuscripts known as the Samarkand.
Pia tukazungumza juu ya aya kadhaa ambazo zinatuonyesha kimaandishi Qurani hii ya zamani haiendani na toleo la Cairo la mwaka 1924, yaani Qurani inayotumika leo.
Dr. Jay, welcome again, and please take it from here.
Leo tutaanza na moja ya hati za Qurani hizo za mapema inayojulikana kama Samarkand.
Samarkand is also one of the probably the most famous one.
Dr. J, karibu tena.
It was brought to London when I was there a few years ago as an example of the Uthmanic recension.
Kweli, Samarkandi pia ni waraka mmoja wa zamani ulio maarufu. Uliletwa London nilipokuwa huko miaka michache iliyopita kama mfano wa Qur'ani ya Osman.
No doubt about it, the British didn't even bother to try to critique that.
Waingereza hawakujaribu hata kujaribu kukosoa au kufanya utafiti, waliweka tu watu waone.
They just put it out there. Those from Tashkent wanted them to say that, and so they did. But when you look at it, you can see, if you look on the slide, you can see it's a monumental text.
Wale kutoka Tashkent walitaka waseme kwamba ni Qur'ani ya Osman na ndivyo walivyofanya.
Monumental means it's a large, large writing.
Ukiangalia kwenye slide unaweza kuona kuwa ni maandishi ya monumental.
And there's very few lines per page because it's so large.
Monumental inamaanisha hati za maandishi ni kubwa na kuna mistari michache sana kwa kila ukurasa kwa sababu ni maandishi makubwa sana.
This was borrowed from the Christian scribes at that time, who were in the 8th century were actually doing this in the late 8th century. So some people even would say that this is a much later manuscript.
Muundo huu ulichukuliwa kutoka kwa waandishi wa Kikristo wakati huo wa karne ya 8.
Because the idea is the longer it is, the later it is.
Kwa kweli maandishi kama haya yalitumika mwishoni mwa karne ya 8.
Yeah, that's right. Now, Altikulac, since we're going to use the Muslim scholar, Altikulac, he believes that it is an
Kwa hivyo watu wengi wangesema kwamba hii Qur'ani ni nakala ya baadaye.
Kwa sababu kwa kawaida herufi zilizokuwa kubwa zaidi zilitoka baadaye.
early 8th century manuscript. That's correct. Dates it from the 8th century. And he says that there are a number of reasons why this needs to be discredited.
Ndiyo, hiyo ni kweli. Sasa tutasikiliza wasomi wa Kiislamu. Dr. Tayari Altikulac anaamini kwamba ni maandishi ya mwanzo wa karne ya 8.
He says that, first of all, it has undisciplined spelling, it has different writing styles, it has scribal mistakes, it has
Hiyo ni kweli.
Anasema ni kutoka karne ya 8 na anasema kwamba kuna sababu kadhaa kwa nini mashafu hii haiwezi kutumika.
copyist mistakes, written by someone with very little experience in Arabic, with later editions. And it only goes up to Surah 43.
Kwanza anasema kwamba ina spelling isiyoeleweka, ina mitindo tofauti ya uandishi, ina makosa ya uandishi, ina makosa ya walionakili, iliandikwa na mtu asiye na uzoefu sana katika lugha ya Kiarabu, na ina sehemu nyingine zilizoingizwa baadaye, na inafikia tu kwenye sura ya 43.
So Altikulac is very clear that there are real, real problems. He said, don't even use this manuscript anymore. Basically, he turned his back on this one because it was so problematic concerning clarity and also its content. Now, but even when you look at those 43
Kwa hivyo Altikulac anasema wazi kabisa kwamba kuna mashaka kweli kweli hapa.
chapters, what's fascinating, there's only one of those chapters that is really complete.
Alisema hata tusitumie tena nakala hii. Kimsingi amepuuza waraka huu kwa sababu haieleweki katika usahihi wake na pia katika maandishi yake.
24 of them within the 43 are partial, and 18 don't even exist at all. So even the 43%, the 43 surahs in there are not the Quran manuscript They're with only one surah that's complete, Surah 6.
Sasa hata ukiangalia zile sura hizo 43 ambazo zinapatikana katika nakala hiyo ya Qur'ani, kuna sura moja tu ya hizo sura ambazo ni kamili.
And Dr.
24 kati ya 43 hazijakamilika na sura ya 18 haipo kabisa.
People are not hearing. That's why it's important that we do bring this up. That's why I'm so glad you're doing it on your show.
Kwa hivyo hata sura 43 ambazo zimo, moja tu ni sura kamili.
Because the more that Muslims realize that much of what they've been saying is just based on error.
Kwa hivyo sehemu kubwa ya Qur'ani haipo katika nakala hii.
And much of it, it was not intentional error, it's just people have never
Na Dr. J, ninajiuliza, je, ni Waislamu wangapi ambao wanaojua kuwa Qurani
I wonder how many Muslims even knew that it's incomplete.
until we brought it up today.
hiyo haijakamilika?
People like Francois de Roche has studied the Quran.
Mpaka tulikuja kusema leo, watu hawasikii mambo haya, na ndio sababu ni muhimu tulete jambo hili.
Now we get to the Ma'il manuscript, and this is the one that is there in London.
Ndiyo sababu ninafurahi sana kuwepo nawe, kwa sababu inabidi Waislamu wagundue kuwa mengi ya mambo ambayo wamekuwa wakisema ni makosa tu, na mengi sio kosa la kukusudia.
People are not hearing. That's why it's important that we do bring this up. That's why I'm so glad you're doing it on your show. Because the more that Muslims realize that much of what they've been saying is just based on error.
Ni watu tu hawajawahi kusoma, na kwa sababu hiyo nimefurahi sana kwamba hawa wasomi wa Kituruki, na si hawa tu wanaoisoma, lakini watu kama Francisco Daroch wamesoma pia.
And much of it, it was not intentional error, it's just people have never people are not hearing. That's why it's important that we do bring this up. That's why I'm so glad you're doing Altikulac,
Sahihi kabisa.
Sasa tunafika kwenye waraka wa Mayo na huu ndio ulioko London.
and it who had access to these six manuscripts for 5 years between 2002 and 2007.
Kwa hivyo nimeshauona mara nyingi. Nimechukua watu na kuifanya ziara kwenda kuiona.
They date it to the early 8th century, but he doesn't say how he came to that conclusion.
Unaweza kuiona imewekwa pale watu waone. Mara ya mwisho nilipokuwa huko Julai mwaka 2017 ilikuwa imewekwa kwa maonyesho wakati ule, na unaweza kuona mara moja unapoangalia.
Dr. Martin Lynch, who had responsibility for this manuscript for many years, he was the curator for the British Library, it used to be the British Museum.
Hii ni tofauti na unaweza kugundua kuwa maandishi yake ni tofauti.
He dates it to the late 8th century, to around 790.
Hiyo ni kweli. Na sababu iliyosababisha tuiite Maiyo ni kwa sababu jinsi hati zake zimelala.
So he disagreed with Altikulac.
Ndiyo, hati zimelala kidogo.
So you can see there's disagreements by the scholars.
Ndiyo maana yake Mayo kwa lugha ya Kiarabu unaweza kuona imelala kidogo kuendea kushoto.
And that's why it would be great if we were able to do that. Maybe you could do that in your research for your doctorate as to get much more correct dating.
Na pia ni tofauti na hati zile za Kufa ambazo tulikuwa tukiangalia hapo awali.
A lot yet needs to be done.
Kwa sababu ya hiyo ungesema kuwa hii ni maandishi ya mapema zaidi.
Then we get to the Husseini manuscript, which is the one that's in Cairo.
Nakala mwanzo
This is the one.
Altiklas na Ekmeleddin waliweza kupata nyaraka hizi sita za Qurani kwa miaka 5 kati ya 2002 na 2007. Walisema ni Qurani ya karne ya 8, lakini hawasemi walifikiaje hitimisho hilo. Dr. Martin Leaks ambaye alikuwa na jukumu la hati hii kwa miaka mingi alikuwa mtunzaji wa maktaba ya Uingereza. Alisema inatoka mwishoni mwa karne ya 8 takriban mnamo mwaka 790. Hakukubaliana na Altiklas. Kwa hivyo unaweza kuona wasomi bado
That's
Another monumental text.
hawajakubaliana, na ndio sababu itakuwa nzuri ikiwa utaweza kuisoma mwenyewe.
Monument. I mean, it's huge. Look at, you can see the picture on the left there.
Labda utaweza kufanya hivyo katika utafiti wako kwa digrii yako ili kujua kwa usahihi zaidi.
It says men are looking at it. It is huge. And that's why there is a discrepancy on the date for this one.
Utafiti mwingine unabidi ufanywe bado, na kisha tunafika kwa waraka wa Husaini ambao ndio ulioko Cairo.
Altınkılıç and Ekmeleddin Ihsanoglu, the Turkish scholars, date it to the 8th century. Francois Doroche dates this to the 9th century.
Nakala nyingine monumental.
He says this is even later than that.
Monumento na maanisha ni kubwa, iangalie, unaweza kuona picha upande wa kushoto pale watu wale walipokuwa wakiitazama.
Now, again, because of discrepancy, it's hard to date manuscripts unless you're given access and you're able to do forensic testing on them.
Ni kubwa na ndiyo sababu kuna hitilafu kuhusu umri wa Qurani hiyo.
But what you do know is when you look at this, according to Altınkılıç, he says very clearly that it is not Uthmanic.
Altiklas na Ekmeleddin, wasomi wa Uturuki, walisema inatoka katika karne ya 8.
Okay, that's very clear. It is dated to the mid-8th century. It is stated that the Cairo copy might have been written on the order of Al-Azib ibn Marwan.
Francois Deroche anasema karne ya 9. Anasema ni hata ya baadaye zaidi. Sasa tena, kwa sababu ya kutofautiana hivyo ni ngumu kujua
Excuse me for my pronunciation.
Abdulaziz bin Marwan.
na kufanya utafiti kwa hati za maandishi, isipokuwa umepewa fursa ya kuziangalia na umeweza kufanya upimaji wa uchunguzi juu ya zile nakala.
There you go, the governor of Egypt. However, the reason for reaching this conclusion has not been explained. And this is what's so frustrating in this kind of work. You have reference after reference of people who just make claims out of thin air, but they don't support or
Lakini kile kilicho wazi ni kulingana na Altiklas, anasema wazi wazi kwamba siyo ya Osman. Sawa, hiyo ni wazi sana.
do any type of testing or giving any type of criteria as to why they came to those conclusions.
Imewekwa katikati mwa karne ya 8. Ilibainika kuwa nakala ya Cairo inaweza kuwa imeandikwa kwa amri ya Abdul al-Aziz bin Marwan, gavana wa Misri.
And that's why it's important that we do have a scholar start to get a much more solidified answer. And that's what we hope that you're going to come in the years to come.
Lakini sababu ya kufikia hitimisho hili haijaelezewa, na hii ndiyo inasikitisha sana katika aina hii ya kazi.
When you look at the text, take a look at this again. Francois Doroche says this is a monumental text. But take a look carefully on the picture on the right.
Una mfano baada ya mfano ya watu ambao
Look at the blue arrows. What do you notice there?
We're noticing some erasures, basically, something was erased, or at least covered.
wanatoa madai ambayo hayana misingi, lakini hawafanyi upimaji wa aina yoyote kupima au kutoa aina yoyote ya vigezo kwa nini walifikia hitimisho hilo.
These are coverings. These are tapings that we're going to talk about later in probably the next episode. These are coverings
Hiyo ni kweli.
Na ndiyo sababu ni muhimu kuwa na wasomi watakaopata jibu
that are very damaging. Why were these coverings put there?
It's obviously there is something in here that does not match, a certain reading maybe.
lililothibitishwa zaidi, na ndiyo hii tunatumai kwamba wewe utaweza kufanya katika miaka ijayo.
And it looks like they're trying to hide the text.
Angalia hii, Francois Deroche anasema hii ni maandishi ya monumento, yani makubwa,
Earlier we talked about Uthman burnt manuscripts that disagreed.
That's right.
lakini angalia kwa uangalifu picha iliyo upande wa kulia.
In this case, you can't burn them because these are official texts. These are the texts.
Angalia mishale ya bluu.
These are the codices of the caliphs.
Je, unaona nini hapo?
You dare not burn them.
Tunagundua baadhi ya sehemu zilifutwa.
So what do you do? Whenever you see a discrepancy, you cover it over.
Kimsingi kuna maandishi yaliyofutwa au yalifunikwa.
And there you are. I see 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 coverings from my position here, 7 inches on one page.
Hivi ni vifuniko vilivyobandikwa juu. Tutazungumza kuhusu mambo hayo baadaye katika sehemu zinazofuata. Hivi ni vifuniko ambavyo vinaleta mashaka sana.
Now that's human intervention, is it not?
Je, kwa nini vifuniko hivyo viliwekwa hapo?
Absolutely. And also what is so interesting is it appears that there is a separation, at least in here, separation between
Ni dhahiri kuwa kuna kitu hapa ambacho hakikulingana na usomaji walioutaka.
Inaonekana wanajaribu kuficha maandishi.
two maybe chapters, and you can tell it was even added later because it's over some of the letters.
Hapo awali tulizungumza juu ya jinsi ya Osman alivyoteketeza maandishi ambayo hayajakubaliana na Qurani yake.
It's over the letters. Yeah, that would be
Nakala hii huwezi kuchoma kwa sababu ni maandishi yaliyokubalika. Hizi ndizo Qurani zilizotolewa na mahalifa. Usisubutu kuzichoma. Kwa hivyo unafanya nini? Unapoona utofauti ulipo unaifunika. Ninaona 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vifuniko 7 kutoka hapa nilipokaa, 7 kwenye ukurasa mmoja tu.
Hiyo ni kweli.
Sasa hiyo inaonyesha kwamba wanadamu wametia mikono yao, au sivyo?
Kweli, na kinachovutia ni kwamba inaonekana kwamba kuna utengano angalau hapa, kutenganisha kati ya sura hizi mbili, na unaweza kuona kwamba iliongezewa baadaye kwa sababu imewekwa juu ya baadhi ya herufi,
Imeficha baadhi ya herufi. Sasa tunafika kwa waraka wa maandishi wa Parisino Petropolitanus.
Probably a verse a verse from the Now we get to the Parisino Petropolitanus manuscript.
Iko Paris, iko katika Bibliothèque Nationale, maktaba kuu ya Ufaransa.
That's a mouthful, I know. It's in Paris.
Na ukiangalia unaweza kuona kuwa ni maandishi ya zamani sana, na kurasa mbili zikilinganishwa pale, na unaweza kuona kuna hati tofauti kabisa.
It's in the Bibliothèque Nationale there. And when you look at it there, you can see it's a very rudimentary text. It has, with between two pages, you can see they're next to each other.
na inaonekana kama maandishi mengine yalifutwa na
There's a completely different script.
And it seems like some scripts were erased and
kuandikwa tena.
Tutazungumza zaidi juu ya hilo katika sehemu
written.
We're going to be getting to that.
hii au labda nyingine.
Hold on to that.
Sasa Francois Deroche haimiliki, lakini ana jukumu la nakala hii.
We're going to be talking more about that in possibly this episode or maybe another one.
Kwa hivyo amefanya kazi zaidi juu yake, kama vile Altiklas na Ekmeleddin wamefanya kazi kubwa zaidi kwenye topikopi.
Now, what does Francois Doroche? This is the man that really, he doesn't own it, but he is responsible for this. So he's done the most work on it, just like Altınkılıç and have done the most work on the photocopy.
Yeye ndiye anayehusika na maandishi haya. Anasema kuna marekebisho yaliyofanyika katika maandishi, hajaenda sawa sawa Mashaf ya Cairo mwaka 1924, yani maandishi rasmi ambayo tunayotumia leo.
He is the one that's responsible for this text. He says there are corrections to the text. He disagrees with the 1924 Cairo Mushaf. That's the official text that we use today, the canonized text, in 93 places.
Katika sehemu 93 imeenda tofauti, lakini hiyo sehemu 93 ambayo hufanyika asilimia 26 tu ya Qur'ani.
But that's only 93 places that only makes up 26% of the Quran.
Hiyo ndiyo kipande kikubwa zaidi ya Petropolitanus ni Arabe 328.
That's the largest piece of the Petropolitanus manuscript is the Arab 328.
Robo tu ya Qur'ani iko kwenye hiyo, siyo Qur'ani yote.
Only a quarter of the Quran is in that. So it's not the whole Quran.
The Arab 330G is only 15% of the Quran, and the Arab 614A is only 4.2.
Arabe 330G ni asilimia 15 tu ya Qurani, na Arabe 614A ni asilimia 4.2 tu.
These are the three largest portions of this manuscript.
Hivi ndivyo vipande vitatu vikubwa vya waraka huu.
So even the best of them doesn't have more than 26% of the Quran.
Kwa hivyo hata kile kipande kilichokuwa kikubwa zaidi ina asilimia 26 tu ya Qurani.
Have you noticed we have found one Quran yet so far that is complete?
Ushaona, hatujapata Qurani moja hadi sasa ambayo imekamilika.
Not one. Now, if you want
Bado.
Hakuna hata moja. Sasa ikiwa unataka kuangalia sehemu tofauti kadhaa kwenye skrini hapo, unaweza kuona kuna sura ya 14 aya 37, na kisha nitasoma maandishi ya Cairo na tuone utofauti wake.
to look at some of the differences, on the screen there, you can see there is Surah 14, Ayah 37. Why don't you read it, and then I'll read the Cairene text, and let's see what's different.
Kwa hivyo katika Petropolitanus inasema, Bwana wetu, nimeweka kizazi changu katika bonde lisilopandwa karibu na nyumba yako takatifu, Bwana wetu, ili waweze kuanzisha sala na kufanya mioyo kati ya watu waliopenda kuelekea kwao.
So in the Petropolitanus one, it says, Our Lord, I have settled some of my descendants in an uncultivated valley near your sacred house, our Lord, that they may establish prayer and make hearts among the people inclined toward them.
Mola wetu, hakika mimi nimewaweka baadhi ya kizazi
This is Abraham talking now.
Okay, that's the Petropolitanus.
changu katika bonde lisilokuwa na mimea yoyote katika nyumba yako takatifu.
Now, the Cairene text says exactly the same thing until you get to the last sentence.
Mola wetu, wajalie wasimamishe sala ili nyoyo za watu zielekee kwao, na warudhuku matunda ili wapate kushukuru.
Instead of, and make hearts among the people inclined towards them, it says, so make hearts among the people inclined. So here now you have you must do it.
Hapa ni Ibrahimu
Therefore, because of
There's an
akizungumza hapa.
this, there's an
expectation.
Sawa, hiyo ni
expectation.
First one is just a prayer.
Petropolitanus. Sasa maandishi ya Cairo yanasema sawa sawa mpaka ufikie sentence ya mwisho.
Okay, now you can see that that has
Badala ya na ujalie nyoyo za watu zielekee kwao, inasema ili nyoyo za watu zielekee kwao. Kwa hivyo hapa lazima ufanye, kuna matarajio.
Kuna matarajio. La kwanza ni sala tu.
huge difference. Okay, it is, if this is a perfect and unchanged Quran, why do you have these two variants, these two variations?
Na sasa unaweza kuona utofauti mmoja hapa. Ikiwa hii ni Qur'ani kamili na isiyobadilika, kwa nini kuna sehemu tofauti hizi mbili?
The difference is subtle, but it is different.
Utofauti wake ni mdogo, lakini ni tofauti.
And there's a reading.
And I tell you why, because obviously the shape of the fa in so and the waw in the end looks the same.
Nami nitakwambia ni kwa nini. Kwa sababu ni wazi hiyo herufi ya fah katika neno na wa katika neno inafanana.
So they probably didn't know if it was a fa or a waw.
Kwa hivyo labda hawakujua kuwa ni fa au
They took a guess.
That's right.
And as you can see, they guessed
wa.
Walikisia tu,
wrong.
Hiyo ni kweli.
If you want to memorize, why would they guess?
na kama unavyoona walikisia na hawakupata.
If because the repentance of the people is no longer a result of
Ikiwa ilihifadhiwa kwa kukaririwa, kwa nini walikisia?
Kwenye mfano huu tunaona toba ya watu siyo tena matokeo ya kuweka watu karibu na nyumba takatifu ya Mungu ambayo tunaona kwenye maandishi ya Petropolitanus, lakini badala yake toba hii, jambo ambalo Abraham anaomba kwa Mungu kama matokeo ya vitendo vyake.
Adam setting people near God's sacred house, that we see in Petropolitan manuscript, but instead their repentance is something Abraham is requesting of God as a result of his action. According, that's why the word so. So you can see, theologically speaking, that has implications. You could probably wrote a whole thesis just on that one verse.
Ndiyo maana neno ili.
True.
Kwa hivyo unaweza kuona pointi ya kithiolojia ambayo inaonekana hapa.
Now, we then now come to the last one. This is the most exciting. Well, exciting in that it's the latest
Ndiyo.
Sasa tufike kwenye ya mwisho.
one. Exciting in that it was kind of discovered by accident, almost like an
Waraka huu ndiyo ya kufurahisha zaidi kwa sababu ni kama
It's one of the
Indiana Jones
iligundulika kwa bahati mbaya
earliest ones.
type of thing.
bila ya kuitafuta, na cha kufurahisha ni yale tunayopata juu yake, kwa sababu haya ni maandishi ambayo wengi wetu wasome tunaamini ndiyo ya zamani zaidi.
And exciting because of what we're finding about it. Because this is the manuscript that many scholars believe is the oldest. This is by far the most important.
Hii ni muhimu zaidi. Qur'ani ya Sanaa inayopatikana Yemen, na hapo unaweza kuona picha zake.
The Sana'a, found in Yemen. And there you can see pictures of it.
Sasa hizi ni picha zangu kwa upande wa kushoto.
Now, these are my pictures, actually, too, on the left.
Nilikwenda kumwona Dr.
I went to see Dr.
Garrett Puin, mmoja wa wasomi wa kwanza kwenda mnamo mwaka 1981 na kuiona, na akaichukua na kuiweka kwenye microfilm pamoja na Dr.
Garrett Quinn, one of the first scholars to go down, to fly down in 1981 and to film it. And as he filmed it, I put it on microfilm along with Dr. Garland von Orlig and Dr.
Oakley na Dr.
Von Bothmer, all three of them from Saarland University in Saarbrücken, Western Germany.
Von Bothmer. Wote watatu wanatoka chuo cha Saarland huko Saarbrücken, Ujerumani.
They were flown down because when you look at it, you can see, do you see any diacritical marks anywhere else?
Ukiangalia hapa, je, unaona alama zozote za irabu?
Hapana.
Hapana.
No.
Je, huoni nukta au irabu yoyote?
Do you see any vowelization? No. No dhamma? No kasra?
Hapana.
No fatha?
Hakuna tama, hakuna kasra, hakuna fatha,
Not at all. None of that, right? In fact, you don't even see versification.
Hata moja.
hakuna hata moja.
There's no verses.
Kwa kweli huoni hata alama za aya.
And what's fascinating, because if you look at the left-hand picture, on the right-hand page, the right-hand side of the left-hand picture, you will see there's a yellow mark.
Hakuna aya. Na cha kushangaza ni ukiangalia picha mkono wa kushoto kwenye ukurasa wa kulia utaona kuna alama za manjano.
See the yellow mark there?
Angalia alama za manjano hapo.
So that's Surah
Sawa sawa.
Kwa hivyo hiyo ni sura ya 19, halafu pale penye alama za manjano inaruka mpaka sura 22.
19. And then where that yellow mark is, it jumps to Surah 22. It's not in the same order as today's Quran.
Haipo katika mpangilio sawa na Qur'ani ya leo.
What happened to Surah 19 and 20?
Nini kilitokea kwa sura ya 20 na aya 21?
I'm sorry, Surah 19 and on top line, then it jumps to Surah 22.
20 inaanza kwenye ukurasa wa kushoto.
What's happened to 20 and 21?
Correct.
Sasa angalia kwa umakini na uangalie maandishi kati ya upande wa kushoto wa ukurasa na upande wa kulia wa ukurasa.
Well, 20 begins on the left-hand page. Now take a look at it carefully and look at the script between the left-hand side of the page and the right-hand side of the page.
Hati zake ni tofauti.
There are differences in style.
Ninaona ukurasa moja hati zake ni refu kuliko zile, na hiyo ni utofauti mmoja tu
I can see one page is longer than the others, and that's just one just view that I can see from here.
Between two pages, you have two
ambao ninaweza kuona kutoka hapa.
Kati ya kurasa mbili kuna maandishi, yani hati zake mbili tofauti kabisa.
completely different scripts. According to Dr. Gerd Puin, the right-hand side of the page where the yellow mark is, is dated to 705.
Kulingana na Dr. Gary Puen, ukurasa wa kulia pale penye alama ya manjano ni ya mnamo mwaka 1705.
The left hand is dated to 60 to 70 years later.
Wow. So we have in the same just two pages, difference in time.
Mkono wa kushoto ni miaka 60 hadi 70 baadaye.
Kwa hivyo tuna
A good half century.
Katika waraka huu unaweza kuona sehemu mbili zenye hati tofauti na umri tofauti.
That's what he said orally. He has not published this so we need to be careful because we cannot support that from a published material that has yet to come out.
Zaidi ya miaka 50. Hivyo ndivyo alivyosema kwa mdomo.
And that's why also, if you look at those orange marks, anytime you see an orange mark, that's a manuscript variant.
Hajatoa maoni yake kwa upande huu katika kitabu bado. Kwa hivyo inabidi tuwe waangalifu, kwa sababu hatuwezi kuthibitisha hiyo kutoka kwa nyenzo yoyote iliyochapishwa ambayo bado haijatoka, na ndiyo sababu ukiangalia alama hizo za manjano, kila unapoona alama ya manjano kuna utofauti baina maandishi ya waraka huu na Qurani inayotumika leo.
But what is fascinating is
Lakini kilichonifurahisha ni kwamba hii ishaanza kuthibitisha hitilafu kwenye Qurani. Karen Heinz Oakley anasema Qurani ilianza kuandikwa katika miaka 20 ya mwisho wa karne ya 7. Hiyo ni wakati wa Abdul Malik, na matoleo mengine yanaendelea hadi karne ya 9. Hii ndiyo nadhari yake. Garpun kuhusu sanaa haswa kwenye waraka huu ni kwamba ni waraka wa zamani zaidi na iliandikwa kwenye ngozi. Katika maandishi tuliyonayo ni ya mapema zaidi, na mimi ninakubaliana naye na hisi yuko sahihi kwenye suala hilo.
that this is proving to be very problematic. Franz Heinz Ulrich says the Quran began to be compiled in the last 2 decades of the 7th century.
Lakini zaidi ya nusu ya maandishi ni herufi ambazo zinahitaji alama za irabu ili ieleweke.
That's the time of Abdul Malik, with other versions continuing until the 9th century, his conclusions.
Tayari umezungumza juu ya hilo. Kuongeza alama zile inasaidia kusahihisha makosa.
Gerd Prinn on the Sana, specifically on this manuscript, says it is the oldest parchment and papers of any Quranic manuscript.
Mifumo ya spelling ya kawaida ya lugha hupatikana katika shule za kusoma mila za kijiografia, na hiyo ndiyo wewe utakuwa ukisoma baadaye, yaani kuangalia zingine za shule hizo.
He's saying that. And I agree with him that he's probably correct on that. Yet more than half of the text is ambiguous letters which need diacritical marks for understanding.
Kwa hivyo hebu tuangalie baadhi ya mabadiliko haya, lakini siyo lazima tufanye hivi sasa, tunaweza kufanya hivi katika sehemu inayofuata.
You've already talked about that. Adding vowels help correct mistakes. Changes in orthography, conventional spelling system of our language, are found in geographical tradition schools.
Nadhani hiyo inaweza kutosha kwa video hii.
And that's what you're going to be doing more in your doctorate later, looking at some of those schools.
Tutaangalia katika video inayofuata kuhusu baadhi ya hizo sehemu zilizofutika, vifuniko, sehemu zilizoandikwa juu na marekebisho
So let's look at some of these changes. But we don't have to do it right now. We can do this in the next episode.
I think that would be a teaser that we are going to look in the next episode basically about some of those erasures, coverings are written over, and many other
mengine mengi ambayo yalifanyika. Na kumbuka, Waislamu wanafikiria Qurani ilihifadhiwa ni kamili, hakuna kilichobadilika ndani yake,
Ali, nafikiria juu ya kile ulichosema, tukiangalia baadhi ya mabadiliko haya.
corrections that took place. And keep in mind, Muslims think the Quran is preserved, it's perfect, nothing has changed in it.
Labda hiyo ni jambo gumu zaidi kwa Waislamu kusikia, kwa sababu wamedai kwamba Qur'ani ni ya milele, imeteremshwa, imekamilika na haijabadilishwa vitu hivyo vinne.
Abdul, just thinking what you just said, let's look at some of these changes. That is probably the most difficult thing for Muslims to hear.
Absolutely.
Tulisema haya kutoka sehemu ya kwanza kabisa.
Because they have claimed it's eternal, set down, completely unchanged, those four things.
Kile tunachosema sasa, subiri kidogo. Kuna mabadiliko, mabadiliko makubwa, na ikiwa ni hivyo inafuta hiyo dai kuwa Qur'ani ni ya milele na kwamba iliteremshwa na inaangamiza kabisa, kwamba ni kamili na bila kubadilika, kila kitu kimeanguka kwa ushahidi huu.
We said this from the very first episode. You're now saying this. Wait a minute. There are changes, substantial changes. And if that is so, that destroys eternal, that destroys set down, and destroys complete, and destroys unchanged.
na inathibitisha kuwa ni kitabu cha
So everything almost in one fell swoop.
And it proves it's a
binadamu.
Mabadiliko ya kimakusudi ya kibinadamu.
man-made book.
Kweli
Human intentional changes.
Sawa, hiyo ni njia nzuri ya kumaliza.
Absolutely.
nzuri sana kweli.
Okay, that's a great way to end it off.
Asante sana tena utafiti huu mkubwa, na kwa utafiti huu natumaini kwa watazamaji wetu watafaidika sana, na tunawahimiza kila wakati kushirikisha kwa marafiki zao wa Kiislamu.
Very good. Well, thank you so much again, as always, for this great contribution and for this research. And I hope our audience will benefit a great deal from this. And we encourage them, as always, to share it with their Muslim friends.
Ikiwa kama wewe mtazamaji ni Muislamu, tafadhali nenda ukachunguze ukweli ili ukweli uweze kukufanya kuwa huru.
That if you're a Muslim, basically viewer, please go and investigate the truth so that the truth might set you free.
Mpaka tukutane tena, uwe na siku njema na Mungu akubariki.
Until we meet again, God bless you.